Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako hii ya Planta Media ukiwa nami your girl Tupi. Basi hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kukalisha kabisa na kuweza kupata zote ambazo zimekuwa tu zikitrend ndani na nje Bongo Tanzania. Mziki ni sehemu ambayo usipokuwa makini kukaa sehemu gani, basi wenzio pia watapata nafasi hiyo hiyo ambayo wewe uliweza kuwa nayo. Konde Boy unaweza kumuita Mheshimiwa Mjeshi, amekuwa na makini sana katika mziki wake ambao sasa hivi amekuwa akiufanya. Sasa hivi Harmonize amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao amekuwa akijua nini ambacho anafanya, ama ni msanii ambaye pia amekuwa akifanya mziki wake kwa target kubwa sana ndani ya Bongo Tanzania. Tunafahamu Harmonize aliingia kwenye moja list ya wasanii ambao wamekuja vizuri sana kutoka hapa Bongo Tanzania, akiwa ni msanii ambaye sasa hivi yuko nje ya management yake yeye mwenyewe ambaye amekuwa akijisimamia. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuwepo Dubai kufanya show nzima ambayo ilikuwa anakwenda kwa Interswitch One Africa Music Festival ambayo ilikutanisha vichwa vikali sana kutoka hapa Tanzania, lakini vichwa vikali zaidi kutoka Afrika nzima. So hii ilikuwa ni nafasi kubwa sana ya Mtanzania huyu Harmonize kuonesha ukubwa wake, lakini vile vile ilikuwa ndio nafasi yake pia kutafuta kolabo za nguvu sana ndani ya mwaka 2019. Kwa sofa kupitia ukurasa wa Instagram wa Konde Boy aliweza kupost kwamba iwezekana ngoma mpya basi ukaja hivi karibuni. Tunafahamu goma la Uno ambalo lilifanya vizuri sana ndani na nje ya Bongo Tanzania, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ikitrend kinoma noma. Ni kama hata mwezi haujafika tangia ngoma hii iweze kutoka, na ni ngoma ambayo vile vile iliingia kwenye list ya ngoma kali sana kutoka hapa Bongo Tanzania. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize aliweza kupost album ama aliweza kupost ni kama kipost ambacho kinaonyesha ngoma mpya ambayo itakuja hivi karibuni. Ngoma hii imefanya tena na producer Bonga. Huyu ni producer ambaye pia alifanya ngoma hii ya Uno. Ukiangalia sasa hivi mtiririko wa msanii huyu Harmonize ama mtiririko wa wasanii wengi sana sasa hivi wamekuwa wakijua kustick sana na maproducer wa moja. So huenda kwa sababu ya ladha ya ngoma Uno imekuwa ni kali sana, ndio maana vile vile msanii Harmonize akaamua kustick na huyu huyu producer ambaye anakwenda kwa jina la Bonga. So ngoma ambayo msanii Harmonize ametusanua inakwenda kwa jina la Kushoto Kulia. Hii itakuwa ni slogan ambayo ushawahi kuisikia sana katika ngoma baadhi ya msanii huyu ambaye ameizifanya Harmonize. Hii ni slogan ambayo alianza nayo kwenye ile ngoma aliyofanya featuring Eddy Kenzo, lakini mwisho siku sasa hivi ameamua kuifanya kama ngoma na imekuja kwa jina ambalo anakwenda kwa jina la Kushoto Kulia. So kupitia ukurasa wake wa Instagram aliambatanisha pia na caption ambayo inasema "Mama told me that Jeshi go save the industry again louder than before." Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba baada ile ngoma lake la Uno kufanya vizuri sana, Jeshi ameamua kuja na ngoma kali zaidi kama vile ambavyo mama yake alimwambia. Yaani amekuja ni mtu ambaye sasa hivi atakuwa anatoa ngoma back to back. Ukiangalia Uno ni ngoma ambayo haijafikisha hata mwezi, lakini mafanikio ya ngoma hiyo ya Uno ni makubwa zaidi. Huenda kuna watu ambao walikuwa wanasema kutoa ngoma back to back ni kama unaua mziki, lakini sasa hivi wasanii wetu wamekuwa wanajua sana kupangilia ngoma zao, na mara nyingi sana mtu anayetoa ngoma back to back amekuwa akifanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania. Lakini vile vile mfano huu tumeona hadi King Kiba aliamua mwaka 2019 kusema wazi kabisa, naye pia ameamua kuingia kwenye huu mfumo wa kutoa ngoma back to back. So huenda huu ndio mfumo ambao umekuwa ukiwapatia wasanii vipato vingi sana katika mziki, ama ndio muda ambao pia ukiwafanya wasanii pia kutambulika zaidi ndani na nje ya Tanzania. Lakini vile vile kwenda Dubai kwa msanii huyu Harmonize kujaonekana bure. Kupitia ukurasa wa Instagram wake pia aliposti picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Tekno Miles. Tunafahamu Tekno ni msanii kutoka Nigeria ambaye tayari amefanya vizuri sana, alishawahi kuja hapa Bongo Tanzania, alionekana ni msanii ambaye alitrend sana, lakini vile vile ni msanii ambaye pia ni producer. Kwa hiyo Sofa ni mtu ambaye anatoa ngoma kali, lakini vile vile ni mtu ambaye ana uwezo wa kitofauti zaidi kutoka huko Nigeria. So tuliona Nigeria msanii ambaye alishawahi kufanya collab na hapa Tanzania, yanamzungumzia Tekno Miles, alishawahi kufanya collab na msanii mmoja tu kutoka hapa Tanzania, na huyu alikuwa ni Madee Ali. Na mwisho siku ikija kuangalia outcome ya ile ngoma ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini vile vile ujio wa Tekno Miles na kuonekana na ukaribu mkubwa sana na Konde Boy inaweza kazusha mabiti makali sana, ama vile vile inaweza kazusha collab kali sana baina ya wasanii hawa wawili. So Jamba ni Jamba ambaye anaonekana kama ndio official manager wa msanii huyu Harmonize aliweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa amepiga picha na Tekno Miles, lakini vile vile aliambatanisha caption ambayo inaonekana kama ni kali zaidi, ama ni caption ambayo inaonekana basi hivi karibuni kunaweza kukawa na unit kati ya Konde Boy pamoja na mtu mzima Tekno. Aliandika hivi: "Tekno live today at the One Africa Festival after party. It's a crushing vibe tonight." Tena akamalizia kwa kuandika viemoji vya moto moto. Kwa hiyo uwezekano kabisa ni kwamba kutakuwa na kolabo kubwa sana ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Konde Boy pamoja na Tekno Miles.
Ukizungumzia outcome ama mafanikio makubwa sana ya Konde Boy ndani ya mwaka 2019, huenda akaja kuonekana mengi zaidi ndani ya mwaka 2020. Ukizingatia sasa hivi kwamba Konde Boy alishaweka wazi kwamba kuna kolabo yake kati yake yeye na Burna Boy, alisema kuna kolabo yake kati yake yeye pamoja na Wizkid, lakini vile vile kuna kolabo yake yeye pamoja na Davido. So huenda sasa hivi msanii huyu alichokuwa anakifanya ni kwamba kutafuta mashabiki zaidi local, nazungumzia hapa hapa Bongo Tanzania, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo ikiweza kumuelewa zaidi, basi akija tena mziki wa international utaweza kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania. So collab ambazo tayari ameziandaa msanii huyu, namzungumzia Harmonize, ndani ya mwaka 2020, inaweza ikaja kuwa ni album ama ikaja pia ni mfumo wa EP ambao pia ataamua kutoa ndani ya mwaka 2020. So vita ni vingi sana katika Bongo Tanzania. Mziki umeonekana kwamba ni kasi kubwa sana na kila msanii amekuwa akijua nini cha kufanya ili mradi kila siku aendelee kuvutia mashabiki zake. So huku Konde Boy akiendelea kutafuta connection kali kabisa za kutoa mziki mkali kila siku, lakini vile vile amekuwa akitoa ngoma kali sana. Kinachoangaliwa ni kwamba ngoma hii inayokwenda kwa jina la Kushoto Kulia inaweza ikaja kuwa ni ngoma kali zaidi kushinda goma la Uno ambayo alilitoa. Maana wengi sana waliamini goma la Uno limekuwa ni kali zaidi kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanatamani kumsikia msanii huyu Harmonize akiwa kama yeye peke yake na sio tena ndani ya management ile ya WCB. So huenda ngoma hiyo Kushoto Kulia ndio ikawa ni nafasi kubwa sana ya msanii huyu Harmonize kuonekana kwamba ana uwezo gani katika mziki ambao pia amekuwa akiufanya. Lakini unexpected issue ambayo imekuwa ikizungumziwa sana mtaani ni kwamba baada ya msanii Alikiba King Kiba kuonekana pia kuwa karibu sana na Clouds Media Group ambayo ilikuwa inafahamika kama hapa kati walikuwa na ugomvi, lakini vile vile mwisho wa siku ukija kuangalia Konde Boy amekuwa karibu sana na Clouds Media Group. So imeonekana ni kwamba kunawezekana kukaa na ngoma kali zaidi ama bonge moja la collab ambalo lilikuwa halijawahi kuzaniwa kati ya Konde Boy pamoja na King Kiba. So dondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Unaamini kabisa kwamba King Kiba anaweza kaside up tena na msanii huyu Konde Boy ambaye alishawahi kuwa adui yake mkubwa sana katika game hili ya kimuziki, ukizingatia Konde Boy alishawahi kuwa mzaliwa wa kwanza kabisa wa WCB, ameweza kusema mzaliwa wa kwanza kabisa wa mtu mzima Diamond Platnumz. So huenda kama collab itakuja hivi karibuni kati ya Konde Boy pamoja na Alikiba, basi hii itakuwa ni bonge moja la mashup la muziki, lakini vile vile hii inaweza kuwa ni mapinduzi kabisa ya kimuziki ama mapinduzi ya kiwanda hichi cha muziki. Na ukizingatia sasa hivi ni kwamba wasanii wote wawili walipromise kuonekana kwenye bonge show la hapa Tanzania. Hapa nazungumzia show ya Fiesta ambayo itafanyika hivi karibuni. So huenda ukaribu wa wasanii hawa wawili ama jinsi gani connection zao zimekuwa zikionekana ukaribu sana, basi huenda kuna outcome kubwa sana ambayo inakuja hivi karibuni. Lakini vile vile ukaribu wao pia umeonekana kama kuwa ni nguzo kubwa sana ambayo mwisho siku inaweza kaja kumdondosha kabisa mtu mzima Diamond Platnumz. Muziki wa Diamond sasa hivi umeonekana kuwa na washindani wengi sana ama kuwa na wapinzani wengi sana. Zamani ilikuwa inaonekana ni kama Alikiba ndo alikuwa mpinzani mkubwa sana wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mwisho siku ni kwamba sasa hivi pia Harmonize ameonekana kuwa ni mpinzani mkubwa sana wa msanii huyu Diamond Platnumz. So huenda kama nguvu za wasanii hawa wawili zikiunganishwa, inawezekana kabisa ikawa ni issue kubwa sana ambayo inakuja kukaribia hivi karibuni. So baada ya tamko rasmi kabisa la Konde Boy kuonyesha kwamba anakuja na ngoma mpya, vile vile mtu mzima Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumea pia kutishia amani kabisa kwamba huenda pia na yeye akaja na kitu kipya. So kupitia ukurasa wake Instagram, kupitia Insta story, Diamond Platnumz aliposti kitu akaandika Kigoma, then akaandika have got something for you. Hapa akaweka emoji kama anaweka jua, katikati akaweka dunia. So inaonekana kwamba inawezekana Diamond akaja na ngoma kali zaidi ama akaja na ile issue ambayo kama tayari walishawahi kuifanya wasanii wa Kigoma, ama akaja kutengeneza kitu cha kitofauti zaidi ambacho hakijawahi kuonekana kutokea mkoani huko Kigoma. So huku unaangalia kabisa ni kwamba kila mtu amekuwa na stress kubwa sana ya kimuziki. Kila mtu amekuwa anajua jinsi gani ambavyo inabidi afanye katika kupalilia muziki wake ama katika kupalilia biashara yake ambayo yeye pia amekuwa akiifanya. Harmonize aliwekeza sana kutoka nyumbani kwao Mtwara, na mwisho siku tumeona outcome ambao amempa msanii huyu Harmonize imekuwa ni kubwa sana, na mwisho siku amekuwa ni msanii ambaye anakubalika sana nyumbani kwao. So huenda vile vile hii ikawa ni challenge kubwa sana kwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, na ndio maana yeye mwenyewe pia ameamua kurudi tena nyumbani Kigoma na kuamua kutafuta mziki ama kuamua kutafuta mashabiki zake ambao pia hao ni mashabiki zake watakuwa ni mashabiki zake wa kila siku, kwa sababu huko ni nyumbani kwake alipo yeye alipoweza Kutokea. So tamasha la Wasafi Festival baada ya kufunika na kufanya vizuri sana, hii imekuja kuonekana ni kwamba ni kitu gani ambacho msanii Diamond Platnumz atakuja nacho ndani ya mwaka 2019 katika kufunga kabisa lile balaa la kimziki ambalo yeye pia amekuwa akilianzisha. Timu zimeonekana ni kali sana na sasa hivi timu pinzani zimeonekana zimeungana. So mwisho siku ni kwamba Diamond amekuwa peke yake huku Harmonize pamoja na King Kiba wakionekana wapo kwa ukaribu sana katika kudondosha kitu kikali sana kutoka hapa Bongo Tanzania. So stick na sisi Planta Media, subscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media ili wewe wa kwanza kabisa kupata update zote ndani na nje Bongo Tanzania.